Kuna comment moja nimekutana na mchekeshaji mmoja maarufu sana hapa Bongo, ana diss stand up comedy ya Bongo. Umekutana nayo hii kwenye Instagram eh? Kuna kabato kanaendelea kati ya Dullyvani na Jolly Master.
Ah, mwanangu tulianza vizuri tu, saa mambo unataka kufanya bwana. Ah, hebu cancel bwana, wa cancel ya watu bwana.
Dullyvani na Jolly Master.
Wa cancel bwana, mimi siwezi kuwazungumzia bwana. Mimi nazungumzia stand up comedy hapa, sizungumzii comedy vijola kwa hiyo. Cancel bwana, moyo wangu umewakataa tu hapa bwana.
Umewakataa?
Ah, cancel bwana.
Kwa nini sio umewakataa? Si washikaji wanafanya hivi.
Eh bana, hebu achana na hizo habari bwana. Watu tunazungumzia stand up comedy, mnaanza kuzungumzia comedy vijola.
Bana, katika pitapita zangu bana mtaani nimekutana na Nalimi, mshikaji wangu ambaye pia ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama unafuatilia comedy, stand up comedy ya kibongo bongo bana, huyu mwamba sio swala dogo yani. Kwenye mambo haya bana, mzee wa kucancel unaweza kumuita mzee, inakuwaje?
Kama kawa na fresh kabisa.
Shwari. Ah bana, nimekutafuta sana mzee wangu.
Ah, mimi nipo, wewe tu unione.
Mzee wa kucancel.
Ah, mna kawaida.
Ai bana, iko kama zali. Bana, uko na Uber nini?
Amna mwanangu bwana.
Nikajua Uber tena.
Ah, nilikuwa nishamcancel.
Umeshamcancel?
Eh, nimemcancel mmoja huko.
Umemcancel ukamuita mshikaji wako.
Eh bana, si unajua wanazingua AC hamna nini, mieyusho kibao.
Hivi kwa nini waga unawazingua wale madereva Uber mzee? Mara unaweza kumuita Uber afu kafika kama hujamuelewa. Yaani kama moyo wako hujalizika kabisa.
Hamna, unajua kuna watu wana mieyusho, mtu anakuja alafu wewe wenyewe mashuhuda. Mtu anakuja AC hamna, gari aliyo ambayo umerequest sio ile, yani ili mradi vurugu. Sasa ni wewe moyo wako lazima umkatae pe.
Okay. By the way, ile unavaga uhusika tu, sio ni kitu ambacho ni real, unafanya drama na nini. Hiyo idea ilitokana na vipi kwanza?
Ah, hii idea bana, unajua mjini hapa tunaishi, tuna survive na lazima usafiri yani unahusika muda wote, unajua zile. Kwa hiyo unakutana na mtu ana mieyusho, mimi nakaa mbali actually. Mimi nilikuwa nakaa mbali hivi kama huko mbali kidogo ya mji, unajua zile. Usiku unamuita mtu yote unayemuita usiku anachomoa. Yaani mpaka asikie sauti ya kike, labda kama upo na dem ndo umpe dem simu ali. Uko wapi? Niko hapa sijui si za jamaa ndo anakuja. Kwa hiyo kuna mieyusho kibao yani nikaona. Alafu hiyo mieyusho ambayo napitia mimi, karibia kila mtu anapitia. Nikaona maybe nitengeneze ka content fulani hivi. Actually ilikuwa nina hasira nao tu by the way, lakini mwisho wa siku ikawa content nzuri, and mimi ni creative, kwa hiyo nikatengeneza ka ucheshi fulani.
Unakutana na comments labda madereva Uber na ku DM Instagram kule, bwana mwanangu unazingua, unatuharibia biashara.
Mwanzoni kweli kuna mwana nakumbuka nilikutana naye jamaa amenikazia hivi ananiangalia. Nenda naye jamaa ananichekia okay kitu. Chekia okay kitu. Baadaye uvumilivu kamshinda. Hivi wewe mwanangu mbona tuzalilisha sana yani. Unajua sasa mwisho wa siku nimetumia kama nusu saa kumueleza kwamba mwanangu sikiliza bwana, ile ni content tu ndo akaelewa. Lakini siku hizi nakutana nao, wanafurahi kinoma yani. Yaani akishaniona tu kwamba ni mimi, anacheka kinoma. Da mwanangu unazikua mwanangu kusema nini? Kali mwanangu fresh. Watu wana vibe nazo kikweli.
Hivi ulishe kuchekesha watu wakakaza akasema bana haiwezekani mimi huyu jamaa hajanichekesha. Ilishe kutokea?
Ah, zamani sana bwana, zamani sana. Zamani sana lakini safari hii tumeshaiweza hii kazi. Zamani kweli unachekesha mtu anakuangalia. Mjomba vipi? Mbona kama anatuzingua? Kwanza unaenda stejini, kwanza hizo hata stage za msingi hamna. Unaenda stejini watu wanajua sijui umeenda kuimba. Ah, mjomba baba afanya kitu gani hapa? Mbona anaongea ongea tu, amalizi. Lakini mwisho wa siku ilikuwa mwanzo by the way, lakini ni muda kidogo kiukweli. Siku hizi bwana tunaua bwana. Eh bwana.
Sawa, stand up comedy za kibongo bongo naziangalia, lakini pia kuna comment moja nimekutana na mchekeshaji mmoja maarufu sana hapa Bongo ana diss stand up comedy ya Bongo. Umekutana nayo hii kwenye Instagram eh? Kuna kabato kanaendelea kati ya Dullyvani na Jolly Master.
Ah. Mwanangu tulianza vizuri tu, saa mambo unataka kufanya bwana. Ah, hebu cancel bwana, wa cancel ya watu bwana.
Dullyvani na Jolly Master.
Wa cancel bwana, mimi siwezi kuwazungumzia bwana. Mimi nazungumzia stand up comedy hapa, sizungumzii comedy vijola kwa hiyo. Cancel bwana, moyo wangu umewakataa tu hapa bwana.
Umewakataa?
Ah, cancel bwana.
Kwa nini sio umewakataa? Si washikaji wanafanya hivi.
Eh bana, hebu achana na hizo habari bwana. Watu tunazungumzia stand up comedy, mnaanza kuzungumzia comedy vijola. Cancel bwana.
Mwamba anataka na nyinyi mpige vipodozi. Vae dela.
Hatuwezi kufanya utamaduni wetu tu unakataa bwana. Utamaduni wa stand up comedy haupo hivyo bwana. Eh.
Kati ya hao nani wewe unamuelewa kati ya Jolly Master na Dullyvani?
Wewe mzee bwana, wewe mzee bwana, tulianza vizuri tu. Wewe unaletea maswali gani bwana? Ah, unajua hebu nikwambie kitu kimoja. Unajua bwana, Mimi nafanya stand up comedy, sawa. Utamaduni wa stand up comedy hauruhusu sana mtu kuvaa mavazi mengine na nini. Kwa hiyo usitarajie sana kunishuhudia mimi nimevaa manguo mengine. Umeshanielewa? Kwa hiyo kama mimi nadhani ifike muda tuseme kitu kimoja. Hii ni sanaa, kwa sababu hata mtu anavyojiweka vile nini, ile ni makeup. Ile tunasema anayefanya kumweka mtu kumpamba anaitwa makeup artist. Kwa hiyo tayari ile ni sanaa pia. Kama mtu kujibadilisha vile ni sehemu ya sanaa, si ndivyo? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kama wewe unahisi vijola vinakupendeza, endelea navyo. Na kama mimi nahisi mimi siwezi kuvivaa fresh, as long as kuna kitu nakifanya kwa jamii na watu wanapenda, endelea. Kwa hiyo mimi siwezi kutoa comment yote. Kwa hiyo
Hiyo tutegemee Nalimi hatutamuona kabisa siku moja kaigiza kama mwanamke.
Nalimi huyu Nalimi huyu. Ah, blaza. Ah, blaza, hapana kwa kweli. Hapana.
Wewe unaichukuliaje ile ukimwona DULLYVANI kabonyeza kabisa lile dera? Wewe unaichukuliaje?
Ah, sasa kama pisha sema kama mtu anahisi anakaa vizuri, anapendeza fresh. Ah, sawa.
Moyo wako umekubali hiyo scene.
Ah, sasa kwenye moyo una
Kama mshikaji anaendana fresh.
Ah, yeye amesema yeye kama anapenda, yeye kwa maoni yake anasemaje?
Yeah, kuna interview zake tunamuona anaulizwa kwamba unapenda kuigiza kama mwanamke, anasema mimi napenda na enjoy na fry.
Ah, kikubwa si unasemaga maisha, kwenye maisha kikubwa ni furaha. Basi sawa.
Na kuona kwenye stand up comedy sometimes kwenye watu bake
Yeye tu niko watu baki pale nafanya content. Yeah.
na before ulikuwa cheka tu, sio?
Ah, bwana, nilikuwepo pale.
Mmeondoka kwa mbwembwe wazee. Mwaneno akawasaliti, mkamuita msaliti.
Hamna bwana. Unajua mwisho wa siku kila mmoja alichagua upande anaohisi ni sahihi kwake, unajua. Kwa sisi tukachukua upande wetu pia tumeendelea na kazi.
Okay. Sawa. Kwa hiyo watu baki sasa hivi fresh, nasema hiyo imefanya vizuri.
Watu baki inafanya vizuri. Kuna comedy inafanya vizuri kama watu baki stand up. Ah, watu baki inafanya vizuri bwana.
Na sio mjazi.
Nani kasema hiyo?
Nilimsikia siku moja nani yule mzee Shayo anasema hatujajaza leo.
Nani? Ah, wewe huyo ule mshika huyo mzee Shao uliyomsikia sio mzee Shao unayemjua mimi. Ah, pale ni full house we.
Okay.
Numbers ni kubwa kiukweli, yani watu wanakuja wana.
Ni kweli mlimind baada ya Diamond kununua Cheka Tu, mkaamua kubwaga, mkaamua mnyewe mdili na nyie kimpango wenu. Na hii unaichukuliaje labda ikitokea labda kwa kwenu kama watu baki anataka mtu kuinunua kama Cheka Tu ambavyo Diamond alivyoinunua, nyie mnaichukuliaje?
Ah, kwanza kabisa issue sio kumind. Unajua mwisho wa siku unajua hii ni comedy lakini pia ni biashara ya ucheshi, unafahamu. Kwa hiyo nadhani ni vile tu kuangalia kwamba manufaiko yako yapoje na kuangalia picha kubwa yako ni nini, unajua, lakini sio kwamba eti mtu unachukia. Unajua kwenye biashara hamnaga kuchukia. Mimi hata wewe tukashindana kibiashara, sio kwamba nakuchukia. Ah, no, yani mimi nimeamua, nimeona labda terms na conditions zako au kuna rules fulani au kuna vitu fulani ambavyo mimi kwa biashara yangu labda havikai sawa sana. Unaona, lakini haina maana kwamba eti ni chuki ama kutomheshimu yeyote, hapana. Yeah.
Comment za mashabiki mtaani, watu wanasema kwamba watu baki bila tagi la Jolly Master ndio maana inasuasua.
Sasa inawezekana vipi wakati leo hii tumefanya inafanyika show ya 5, unaona mtu hayupo na bado tunafanya vizuri. Sasa sijajua huyo mtu yeye anajaribu kumaanisha nini, labda aulizwe vizuri, lakini mimi ninachofahamu ni kwamba shughuli inaenda vizuri na watu wanapenda the vibe nini, yani man, amazing. Ukifika wewe mwenyewe unaweza kuniambia kwamba yes man.
Hivi siku ambayo mmemuona Jolly Master yuko upande wa pili na wakati huo mlikuwa naye mmepiga piga media tour na nini na zile, mlikuwa pamoja kwenye makazi na nini, mlichukulia chukuliaje?
Unajua swali yako bwana. Yaani ni changamoto, unajua mkiwa wengi mara nyingine kila mtu anakuwa na wazo lake. Na kama nilivyosema mwanzo, unajua kila mtu anachagua upande ambao anadhani yeye ni sahihi zaidi. Yeah, kwa hiyo ni kawaida mkiwa watu wengi hivi tegemea chochote. Yeah.
Kitokea leo Cheka Tu anakuhitaji utaenda?
Sidhani. Mbona wewe umenikazia sana wewe jamaa, unataka kumaanisha nini? Amna, so far mimi niko nafanya kazi na watu baki, kwa hiyo yeah man, kwa tuna mikakati yetu binafsi, kwa hiyo yeah, tunaenda katika upande huo.
Sawa. Anyway, by the way, najua kwenye stand up comedy bwana wanasemaga bila tagi la washikaji huko nyuma bana, mzigo hauwezi kwenda. Itatokea siku moja Nalimi unafanya stand up comedy kabisa peke yako ile, yani ile umesimama mwenyewe mwanzo mwisho.
Yeah, kwanza kabisa niwaambie jamani, stand up comedy sio kikundi cha ngoma kwamba eti ni lazima twende stejini wote tukacheze sijui nini. Stand up comedy yenyewe ina prove kwamba ni swala la mtu mmoja, kwa sababu hata stejini mimi nikienda, hata kama kuna list ya watu 10, sipandi na mtu yoyote, napanda mimi kama mimi. Na kudhibitisha hilo kwamba mimi mwenyewe nimeamua kuandaa comedy special tunaita.
Ah?
Yeah, na
Tudokezee hii ndio nilikuwa naitaka sasa.
sasa ndo maswali hayo, wewe umekazana unaniuliza maswali mimi ya choko choko. Sasa sikiliza, ni mimi nimeamua kufanya comedy special yangu. Comedy special nikisema kwa maelezo ya kawaida ni kwamba ni show ambayo comedian, wewe kama stand up comedian au mchekeshaji wima, unaenda stejini kuperform ukiwa mwenyewe peke yako kwa muda wa kuanzia dakika 45, 60 na kuendelea huko.
Peke yako.
Kwa mimi nimeamua nifanye hii show yangu kwa sababu nimekuwa kwenye industry kwa muda mrefu kidogo, unajua na content za kufanya. Kwa hiyo nitafanya hii show kama lisali moja na nusu.
Sali 1.5 peke yako.
Naingia mjini, inaitwa Naingia Mjini.
Ah, inaingia mjini.
Inaitwa Naingia Mjini. Na nadhani baada ya kitu kwanza ndo naingia mjini. Ndo naingia sasa yani hapa yani sijui.
Unafanya lini hiyo?
Tarehe 15 Jumamosi hapa inayokuja hiyo hapo. Little Theater pale. Yani kwa mtu asiyefahamu Little Theater ni kanisa la St. Peters. Yani ukitokea Morocco unavuka kituo cha Morocco, kituo kinachofuata kinaitwa Mbuyuni, ile kona ya kuingilia Masaki pale Coco Beach. Pale pale kuna kanisa inaitwa St. Peters opposite tu hapa yani. Kuna ile venue inaitwa Little Theater. Kwa niko pale mimi na perform lisali moja ndawachekesha, mtacheka kinoma.
Tunaingia mjini na humo ndani tunaingiaje sasa? Humo ndani kwa ajili tukumuona Nalimi yuko peke yake.
Mnakuja kuniona amnia hivi, kwa nini watu kama hawaamini kwamba naenda kukinukisha lisali moja na nusu? Yeah, of course nitakuwa mimi peke yangu, kwa maana ambaye nitaperform muda mrefu, lakini utakuwa kuna ndawekea entertainment kidogo, kamziki mziki, unajua tena nawakaribisha na kamziki kidogo. Kuna ndugu zangu watanisindikiza kama wawili watatu hivi, baadaye nakuja na kiwasha. Najua baada ya hapo sasa ndo mtakuwa mmeelewa kwamba huyu jamaa alikuwa anamaanisha nini.
Muziki unamaanisha kwamba utakuwa na mastaa wa Bongo Flava unamaanisha sio?
Hapana, ndaweka soft muziki fulani laini. Kuna jamaa yupo na kinanda pale, anapiga piga gita nini, muziki fulani hivi live music yani.
Sawa, majumamosi fulani hivi yatakuwa mambo ya kuingia mjini upya, tunaingia mjini upya.
Bwana wewe, tunakiwasha pale. Yani watu natamani hata wangejua kwamba nimewaandalia nini yani. Natamani wafike. Yani kikubwa kwanza wafike. Au mambo mengine niachieni mimi, nyi fikeni. Mimi kucheka sijui niachieni mimi. Haiwahusu, niachieni mimi.
Asa tiketi tunazipataje kwanza tiketi yani? Sasa mimi natamani niwepo ujue yani nicheke, usiponichekesha na kwambia urudishie nauli yangu.
Okay, ticket. Okay. Leo nitakuwepo pale Mlimani City ya Grand Coffee, au maeneo ya Samaki Samaki pale nitakuwa niko nakutana na watu ambao wanataka ticket, ama kuna unaweza kanifuata DM, sijui niwatajie namba na naruhusiwa kutaja namba ya simu.
Mpaka Instagram mimi nakujua Nalimi Josephat, si ndio?
Nalimi Joseph.
Joseph underscore.
Nalimi Joseph underscore pale.
Mimi nimekufollow ujue. Na kuangalia unavyowazingua mauba.
Unalichora sana mzee. Ya
Nikasema haiwezekani kwa sababu tumekutana barabarani huku bana, inabidi tufanye jambo.
Kweli bwana, kweli bwana. Nakuonaga tunasema huyu jamaa huyu bwana utamcancel siku moja. Lakini nikasema anyway, hebu nisimame nimsikilize. Anyway, namba ya simu ya ticket ni 0622 20 18 33. Ukinipigia, ukitext hiyo namba, ukipiga unapata ticket popote.
Okay, labda mshikaji wangu ambaye anakuangalia sasa hivi labda hajaikariri. Hebu irudie tena.
0622 20 18 33. Uki DM ukipiga unaletewa ticket popote pale. Regular ama kawaida ni 10,000, VIP ni 20,000. Simple tu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.